أحمد يا شيخنا نورا لنا عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. Amma ba'du, tuliona katika masomo yaliyopita tofauti walioielezea maulama wa madhhab ya Kiibadhi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za dhati na sifa za vitendo. Na leo insha Allah tuangalie katika madhahib nyingine. Shekhe anasema wadhakara Almala Ali Alqari Alhanafi Almaturidi fi sharhihi ala alfiqh alakbar عن المعتزلة أنهم يفرقون بين صفات الذات وصفات الأفعال بما حاصله. Na ametaja Almala Ali Alqari, alim wa madhhab ya Kihanafi, wakati alipokuwa akikisherehesha kitabu kinachoitwa Al-Fiqhu Al-Akbar, kwamba madhhab ya Mu'tazila wanaona kwamba tofauti iliyopo kati ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za dhati na sifa za vitendo ni kama hii: anna sifati adh-dhatiyya la yajri 'alayha an-nafi, kwamba sifa za dhati hazikubali kutokuwepo, hazikubali kukanushika, kalilmi walqudra, kama elimu na uwezo. Idh la yajuzu an yuqala lam ya'lam kadha wa lam yaqdir ala kadha, kwa sababu haijuzu kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajaweza jambo fulani, kwamba ameweza jambo fulani na jambo fulani hajaliweza, au hakulijua jambo fulani. Jambo fulani amelijua, lakini jambo fulani hakulijua. Hii haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi zitakuwa ni sifa za dhati, yani sifa zitakazokuja katika mfumo huu kwamba hazikubali kuingia kanusho. Hizi zote zitakuwa ni sifa za dhati, bikhilafi sifati al-af'al, na hii ni kinyume na sifa za vitendo. Fa innaha yajri fiha an-nafyu wal-ithbat, kwani sifa za vitendo inakubali katika sifa hizi kuingia nafi na ithbat, yani kuwepo sifa hizi na kutokuwepo. Nahwu khalaqa li fulanin walada walam yakhluq li fulan, kama kusema Allah subhanahu wa ta'ala fulani amemuumbia mtoto, lakini fulani hajamuumbia mpaka leo bado hana mtoto. Warazaqa zaidan malan walam yarzuq Umara, vile vile inakubalika kusema Allah subhanahu wa ta'ala Zaid amemruzuku kwa kumpa mali na Umar hajamruzuku kwa kumpa mali. Wa ala hadha, na kwa mujibu wa ufafanuzi huu tulioutoa, fal iradatu wal kalamu min sifati al-af'al, kwa hivyo itakuwa sifa mbili za Allah, sifa ya kutaka na sifa ya kuzungumza, ni katika sifa za vitendo. Liannahuma mimma yajri fihi an-nafyi wal ithbat, kwa sababu sifa hizi ni katika sifa ambazo zinakubali kuwepo na zinakubali kuto kuwepo. Kama fi qawlihi ta'ala, kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anakutakieni wepesi nyinyi na wala hakutakieni uzito. Wa qawlihi, na kauli yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wakallama Allahu Musa taklima, ma'a qawlihi wala yukallimuhum Allahu yawm al-qiyama. Allah amesema kwamba wakallama Allahu Musa taklima, na Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzisha Musa wazi wazi kabisa. Maa qawlihi, lakini vile vile amesema katika kauli nyingine wakati alipokuwa akizungumzia hali za makafiri siku ya Kiyama, kasema wala yukallimuhumullahu yawm alqiyama, wala hatowazungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hivyo hayo ndio mapito waliopita madhhab ya Mu'tazila katika kutofautisha sifa za dhati na sifa za vitendo, na wakaona kwamba sifa ya kutaka na sifa ya kuzungumza haziingii katika sifa za dhati, bali zinaingia katika sifa za vitendo. Kisha akaendelea Almala Ali Alqari kwa kusema wa amma inda al-ash'ariyya, ama ukija katika madhhab ya Ash'ariyya, falfarqu bainahuma, tofauti walioiweka wao baina ya sifa za dhati na sifa za vitendo za Allah subhanahu wa ta'ala, annama yalzamu min nafyihi naqiduhu fahuwa min sifati dhat, ni kwamba zile sifa zote ambazo ikiwa tutazikanusha basi kwa lazima kabisa zitakuja sifa kinyume cha sifa zile tulizozikanusha. Sifa hizi zitakuwa ni sifa za dhati. Fa innaka law nafaita alhaya lazima almaut, kama vile utakapokuja kuikanusha sifa ya uhai. Ukiikanusha sifa ya uhai ni lazima itakuja sifa kinyume, nayo ni mauti. Wa idha nafaita alqudrata lazima alajz, na ukija ukiikanusha sifa ya uwezo lazima itakuja sifa kinyume cha sifa hii, nayo ni kushindwa. Wakadhalika alilmu maa aljahl, hal kadhalika ukija ukiikanusha sifa ya elimu ni lazima itakuja sifa kinyume cha sifa hii, nayo ni sifa ya ujinga. Wama la yalzamu min nafyihi naqiduhu fahuwa min sifati alfi'l, na kila ile sifa ambayo ikiwa tutaikanusha sifa hii haitokuja sifa kinyume na sifa hii, hizi zitakuwa ni sifa za vitendo. Fa law nafaita al-ihyaa wal-imata wal-khalqa wal-rizqa lam yalzam min nafyihi naqiduhu, kama vile kuja kukanusha sifa ya al-ihya, kumweka hai fulani, wal-imata, au kumfisha fulani. Ukisema amemweka hai fulani na fulani amemfisha, hapa hakuna upungufu wowote utakaotokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa hizi, kwa sababu zote ni sifa zake za uwezo na matakwa. Hal kadhalika ukisema amemruzuku fulani, fulani hakumruzuku, au amemuumbia fulani mtoto, fulani hakumuumbia mtoto. Kwa hivyo hii la yalzam min nafyihi naqiduhu, hakuna kinyume kitakachopatikana kwa kukanusha moja kati ya sifa hizi. Faala hadha alhad, kwa hivyo pia tukipita katika mapito haya, falau nafaita alirada, ikiwa utaikanusha sifa ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema Allah hana sifa ya kutaka, lazima minhu aljabru walittirar, ni lazima itakuja sifa kinyume, kwa sababu mtu ambaye hana maamuzi ni kwamba anakirihishwa, analazimishwa.
Fanya jambo fulani, hawezi kuamua kwamba nitafanya au sifanyi, ina maana anakirihishwa. Idhan falau nafaita alirada lazima minhu aljabru walittirar, italazimika kwamba awe analazimishwa ikiwa tutakanusha sifa ya kutaka. Walau nafaita alkalama anhu, na ikiwa tutakanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima minhu sukutu walkhursu, lazima itakuja sifa ya assukut, kunyamaza, walkhursu na ububu. Fathabata annahuma min sifati dhat, kwa hivyo kutokana na kwamba sifa hizi mbili tukizikanusha vitakuja vinyume vyake ambavyo havikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikathibiti kwamba sifa mbili hizi, kuzungumza na kutaka, ni sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno hayo ukiyataka rudi katika Sharhu Alfiqhi Alakbar cha Almala Ali Alqari, safha ya 33 mpaka 34, Darul Kutub Alilmiyati Beirut, tab'a ya kwanza mwaka 1404 Hijria, mwaka 1489 Miladia. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
قد تسامت في رؤاك تواضعا، تبغي الحقيقة سالكا درب السداد، وبنيت أبراج الهدى متمسكا، ترجو رضا مولاك في يوم المعاد.